Swala la madai kwamba Harmonize ananunua views naona linazidi kukua kwa kasi sana kutoka kwa watu mbalimbali na hata wengine wakimshutumu na kumtaka aache hivyo vitu kwani ni ushamba, lakini pia vinamshushia status yake. Ushansoma eh? Karibu sana kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama haujisubscribe YouTube channel yetu, isubscribe nako kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Ibara tunafahamu kwamba Harmonize aliomba views milioni 5 tu kwa mashabiki wake kwenye video yake ya Sandakarawe ili aweze kuachia ngoma nyingine. Ushansoma na so far ngoma hiyo iliweza kupiga views milioni 5 ndani ya siku 4 tu, hali ya kuwa that time pia Diamond alikuwa ameshaachia ngoma yake ya Kamata, umeona, lakini pia ndiye ambaye alitangulia kuachia, lakini pia AliKiba aliachia ngoma yake ya Salute, lakini pia ni miongoni mwa mtu ambaye alikuwa ametangulia pia kuachia kazi yake, umeona. So that time Harmonize anafikisha views milioni 5 ndani ya siku 4. Diamond na AliKiba walikuwa bado wanasota sota kwenye milioni 3 na kitu huku, ushansoma eh. Sasa maneno akawa mengi kwamba Harmonize itakuwa ananunua views na vitu kama hivyo hapo, na why anajitekenya huku anacheka mwenyewe. Hao ni madai ya watu tofauti tofauti na comment za mashabiki tofauti tofauti ambao pengine hawakupenda kuona vitu kama hivi hapo. Je, kuna ukweli kiasi gani kwamba Harmonize ananunua views au la? Sasa tunafahamu pia Harmonize pale kwenye record label yake Konde Music Worldwide ana wasanii ambao amewasaini pale ikiwemo Killy, umeona kuna Ibra, kuna Angela, lakini pia kuna Official Chidi. So this time tunafahamu kwamba Killy ameachia video yake inaitwa Mwisho, umeona, na audio pia inaitwa Mwisho hivyo hivyo, umeona. So ni ngoma fulani hivi kali sana ya mapenzi, umeona, mshikaji fulani hivi ambaye amechoshwa na dramas na kuamua kumove on, umeona kwamba bana, enough, naona kama unampa nafasi sana ex wako, so kama vipi we rudiana tu na ex wako, mimi niache na maisha yangu, ushansoma. So video hiyo imeleta maneno kidogo baada ya msanii huyo ambaye by the way kwenye akaunti yake ana subscribers zaidi ya 80,000, ushansoma eh? Na laki hajafika. So watu wengi wameshangaa kuona msanii huyu amefikisha views milioni 1 ndani ya siku moja. Ukiangalia kwamba ngoma ambayo alitangulia kuachia ilisuasua pia kufika views milioni 1, lakini pia ukiangalia msanii ambaye wa kwanza kusainiwa pale record label Konde Music Worldwide Ibra hajawahi kufanya hivyo na amekuwa akisota pia kwenye swala la views. Lakini pia hii issue ilisha kutokea pia kwa Angela kwenye video yake ya Nobody kufikisha views milioni 1 ndani ya siku moja. So maneno yamekuwa ni mengi sana na madai Harmonize kununua views yamekuwa ni makubwa mno. Umeona eh? So video hiyo ya mwisho imefikisha views milioni 1 ndani ya siku moja, which is watu hawaelewi kabisa, na mpaka sasa hivi ina zaidi ya views milioni 1,400,000, umeona eh? Na hiyo ikiwa ni ndani ya siku moja tu. Sasa kama unafahamu, dada yetu wa taifa Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuwa na ya kwake ya kuzungumza juu ya haya mambo ambayo yanaendelea. By the way, ameposti hiyo screenshot kutoka YouTube huko ikiwa inaonyesha video ya Killy ya mwisho ambayo imefikisha views milioni 1 ndani ya siku moja, na kuambatanishia na caption ambayo inasomeka: Harmonize, embu acha huu ujinga kwa kununua views. Sasa unamdanganya nani? Sasa Killy ana views milioni 1,300,000 ila ana trend namba 10. Hamisa ako na views 500,000 ana trend namba 2 na likes kamzidi. Uwe unanunua na trending na likes na comments, la sivyo unajiaibisha tu. Mange akaendelea kwa kuandika, like seriously, what the point of this silence? It shows kuwa hujiamini na hukubali level yako, unafosi kuwa mkubwa hadi unaboa. Nimetokea tu mfano hii ya Killy, ila wewe mwenyewe umefanya the same thing na video yako ya Sandakarawe, eti umepita views Kiba na Dai, ila trending umeshika mkia, hata top 5 hukufika, na likes na comments umeshika mkia. Bwana unajaibisha tu, mbona hukuposti trending ukaposti tu views za maroboti? Kama dadako nakwambia hivi, acha huu ujinga, haikusaidii kitu, inakufanya tu uonekane mshamba. Yaani watu walikuwa wanaomba sana niongelee hii kitu tokea last week. Nikapotezea nikasema labda dogo aliona tu aibu kupitwa na Zuchu, ikabidi anunue views ili asidhalilike sana. Nikasema ni mstahi tu mdogo wangu. Hii leo Tena naona akafanya ili Misa asimpite Killy, nikasema huyu sasa ana matatizo. Jamani, mimi ndo maana nawaambia watu acheni ushamba wa views za YouTube. It doesn't mean anything. Oneni sasa. Ila nimeelewa kitu, Harmonize ana matatizo, hayuko kufanya mziki wake, yuko bize kushindana na watu, kitu ambacho ndo kitamwangusha. Harmonize, you know why Kiba amelast in the game for so long. You know why Kiba hata apotee miaka 10, siku akirudi mafans wanapagawa as if he never left. Ni sababu yule anaishi kivyake, hana time na ushindani na mtu. Wewe unaweka energy kubwa kushindana mpaka unafanya mambo ya aibu kama haya. Yani 2 weeks ago wewe na Dai mlikurupuka tu mlivyoona Kiba ana trend. Fanyeni mziki wenu, acheni kushindana na Kiba. Haya mambo ya kununua views watu hata walishayasahau, bado yapo, wewe umeyarudisha upya. Anyways, wakulaumiwa ni hao Wasafi ndo walikufundisha hayo mambo. Anyways, YouTube wako makini sana. Eventually watastukia tu hizi views na watazitoa. Jamani, mkitaka kumjua aliyenunua views ni kwenye trending na likes na comments. Atakuwa na views kubwa, ila trending anapitwa na wenye views ndogo na wanampita kwenye likes na comments. So hayo ni maneno ya Mange Kimambi ambayo amedropisha muda mchache baada ya video ya Killy kufikisha views milioni 1 ndani ya siku moja, kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana. Kweli Killy amefikisha views milioni 1 ndani ya siku moja? Inawezekana vipi? Wakati ukiangalia pale kwao pia Ibra ni msanii ambaye huwa anasuasua pia kufikisha views milioni 1. So inakuwaje kwa Killy ambaye ndio kwanza ametambulishwa juzi tu na ameanza kuachia kazi zake juzi tu, anaanza kuja na vitu kama hizi hapo? Kuna ukweli kiasi gani au ndio kale kale katabia ka kununua views kanaendelea? So kuna ukweli kiasi gani kama Harmonize ananunua views? Kwa sababu hata video yake ya Sandakarao imefikisha views milioni 5 ndani ya muda mchache sana, yani siku 4, kitu ambacho watu wengi wameshangaa kutokana na ukubwa wa Harmonize, kutokana pia na ukubwa wa Diamond kushindwa kufikisha views hao milioni 5 ndani ya siku hizo chache, lakini pia kutokana na ukubwa wa Alikiba kushindwa kufikisha views hizo nyingi ndani ya muda huo mchache. So watu wengi wameshangazwa. Nini maoni yako? Ni dropishie hapo, then nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi go by the name Rama Angel. Till next time, I